Tumetoka katika hali ngumu sana, miaka 7 bila siasa, miaka 7 bila siasa na mateso mengine mengi. Wanasiasa tulifungwa ovyo, mimi nimekaa ngome pia. Wafanyabiashara walifilisiwa ovyo na kunyang'anywa fedha zao. Sasa kwa tunavyoelekea sasa, tunaweza kumpongeza Rais Samia kwa hatua anazochukua kuondoa yale mambo ya ovyo yote yaliyotokea katika miaka 7 iliyopita. Lakini cha msingi, mambo yale yote ya ovyo anayotolea kauli inabidi sasa yapelekwe bungeni ili yote yakawe kisheria, kwa sababu awamu ya 5 iliyatengenezea sheria za ovyo ovyo kutukandamiza sisi wapinzani hususani. Kwa hiyo yapelekwe bungeni ili yakawe kisheria. Mfano, najua hapa kuna wafanyabiashara. Mfano, sheria kandamizi mbalimbali za kodi. Haitakiwi tu rais aseme hiki sitaki, hiki sipendi, msitumie bunduki, msifanye nini. Inatakiwa kuwe haya mambo yawe kisheria. Na tunawaambia kila siku, unawasikia wanasema mikutano ya hadhara imefunguliwa, CHADEMA wataongea nini, wana hoja gani? Tunazo hoja kibao. Mfano, sisi tutakapochukua dola 2025, ajenda yetu ni kuhakikisha kwamba kodi ya VAT iwe chini ya 10% ili kila mtu alipe kwa hiari, isiwe kero. Sasa leo unalazimisha 18% ambayo labda katika watu 1000 wanaotakiwa walipe, wanalipa watu 100 tu, wengine wanachochora. Kwa nini usiweke 9% au 10% ambao kila mfanyabiashara kama mimi atalipa kwa hiari yake ili nchi iende? Hii VAT ilianzishwa wakati wa Mkapa. Wakati ule wa Mkapa inaanzishwa, wakasema anayestahili kulipa VAT ni mwenye mtaji unaozungusha milioni 100 kwa mwaka. Leo ni takriban miaka 30, bado ni milioni 100 ile ile, wakati thamani ya fedha ya Tanzania imeshuka sana. Kwa hiyo ilitakiwa leo VAT waanze kwenye mzunguko wa angalau milioni 500 kwenda juu, alafu iwe chini ya 10% ili kila mtu alipe kwa hiari yake. Hizi ndio hoja ambazo tunakwenda nazo na tunazo sana. Kitu kingine, rais asiwe custodian wa ardhi. Bongo wanasema ardhi yote mali ya rais. Yaani wewe hati yako miaka 33 inapewa. Ikifika miaka 33 rais anaamua kwamba uendelee au usiendelee, no matter una nyumba ya aina gani katika hiyo ardhi. Sasa hii sio sawa sawa sana. Kila raia anatakiwa amiliki ardhi yake, kwa sababu ardhi ndio chanzo cha utajiri wote duniani, kuanzia mazao yanayolimwa mpaka madini ambayo yako chini. Hata kama kuna mafuta yakikukuta kwenye ardhi yako, basi yale mafuta yawe mali yako. Sio wanakuachia kipande cha ardhi leo, kesho ukigundua kuna madini wanaanza kuambia kwanza tunataka kujenga shule ya kata, kesho sijui tunataka kufanya nini, mara wamechukua wamempa mwekezaji kwenda kuchimba madini ambayo wewe mwenye ardhi ndio ulitakiwa uwe mtu wa kwanza kujadiliana kuhusiana na ile ardhi. Ndugu zangu, ardhi iwe mali ya raia ili wakulima wawe na confidence, isiwe kama kule Mbarali kule kwetu. Ishu za Mbarali mimi nazisikia toka nikiwa shule ya msingi. Akija rais huyu anasema limeni, akija rais mwingine anasema ondokeni, anakuja huyu anasema limeni, huyu anasema ondokeni. Sasa hii haitakiwi, inatakiwa mtu awe akimiliki ardhi anajua kwa 100% ni ya kwake. Kule Mbarali kule kuna Watanzania kibao wametoka kila maeneo, baada ya kuwa encouraged Baada ya kushawishiwa kuwekeza, wamejenga maviwanda mengi sana, viwanda zaidi ya 20 vya mpunga, lakini leo hii tena wanaambiwa wahame, na zile fedha walichukua benki, hawakutoa mfukoni, walichukua benki kujenga zile viwanda. Maana yake hapo haudisturb tu wakulima, unadisturb masuala ya uchumi mpaka kwenye mfumo wa kibenki. Ndio maana mabenki yanakuwa na riba za juu sana kukopesha watu Tanzania. Napiga makida makida. Wanasema hatuna hoja. Hoja tunazo nyingi, na CCM wajiandae kupambana na hoja. Maana yake nasikia walivyosikia tu kwamba mikutano imeruhusiwa, wamekuja saizi na kitu kinaitwa uchawa. Sasa mimi nawauliza, kama CCM imeshindwa kusaidia, yani imeshindikana na polisi, leo polisi wenyewe imeshindikana na dola, ndio wataweza chawa? Kwa hiyo wajiandae, waje tushindane kwa hoja.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.